Yes, e bwana, globally ama kidunia ama sio, kuhusiana na muziki, the next big thing kuhusiana na music ni Africa, na hapa Spotify hawajajiweka nyuma, wamehakikisha kwamba wanaenda sambamba na Waafrika ili kuhakikisha kwamba ile ndoto ambayo Waafrika wanaifikia kuhusiana na swala zima la music, basi Spotify inakuwa part ya hilo eneo. Na hii hapa tutagusia zaidi kuhusiana na Nigeria ambao wao wameteam up na Spotify Africa kuhakikisha kwamba muziki wa Nigeria unazidi kwenda global kabisa, kutokana na kwamba Spotify kama wengi ambavyo tunajua ni moja ya sehemu ambayo ama ni moja ya platform ambayo unaweza ukastream music, kusikiliza, kudownload na vitu vingine kama hivyo. So hii ni taarifa kuhusu mafanikio ya Spotify na muziki wa Nigeria, na hasa hapo tutaizungumzia Afrobeat hasa na wasanii wa Nigeria kuhusiana na swala zima la streams waliongoza na vitu vingine kama hivyo. So kabla ya kuanza, nikaribishe wewe ambaye bado haujasubscribe hapo chini, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele. Kufanya hivyo tutakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa na kamwe hautopitwa na mastori mazuri kama haya kutokea hapa hapa The Highlands Creation East Africa, ukiwa nami Southboy, kwa sababu niko hapa kuhakikisha kwamba wewe haupitwi na chochote, haupitwi na lolote. So bwana, kama ambavyo unajua, Nigeria ni moja ya nchi ambayo imeinspire watu wengi sana kuhusiana na muziki katika karne hii, kutokana na kwamba tumekuwa na global hits, tumekuwa na global artists ambao wanatokea huko, lakini pia export ya culture yao kwenda duniani nadhani ime outshine almost nchi zote za Afrika na hata global tunaweza tukasema, kwa sababu amefanya poa sana katika swala zima la muziki pamoja na culture. So Nigeria amefanya poa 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 sana, amekuwa na shows nzuri ambazo zimeenda kimataifa zaidi, wamekuwa na wasanii wazuri kama ambavyo nimekuambia hapo mwanzo, lakini pia kwenye global map ya muziki nadhani Nigeria inakuwa recognized na of course Afrobeat inazidi kuibeba Afrika. So mwaka 2023 tuliomaliza vizuri sana kutokana na mafanikio ambayo tuliyapata mazuri sana katika muziki wa Nigeria, ambapo wasanii walikuwa ni wengi, lakini pia wali introduce new cards ama wasanii wapya ambao wamefanya poa kwenye game, lakini pia Spotify kama platform ya kustream muziki inaweza ikatupa data nzuri zaidi kutokana na kwamba wao ni moja kati ya leading platforms ambazo zinausambaza sana muziki wa Nigeria, na wao ndio wanapokea numbers kubwa sana kuzingatia ukiachana na platforms zingine. So hii ni list ya wasanii 10 ambao wamefanya poa ama wamekuwa na streams wengi zaidi kutokea nchini Nigeria, na hapa tunazungumzia top 10 most streamed artists in Nigeria, au sio? Wa kwanza ni Asake. Hii ilikuwa haikosi kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamefanya poa sana, ameutendea haki mwaka 2023 kutokana na kwamba foundation iliyofanya mwaka 2022 kipindi anatoka, basi mwaka huu, mwaka uliopita 2023 amekazia pale pale, na kutokana na kwamba amefanya poa sana. So Asake amekuwa ni most streamed artist namba 1 kabisa mwaka 2023 nchini Nigeria, ambapo kazi yake ama album yake ya Work of Art ambayo ilikuwa ina ngoma kibao ambazo zimefanya poa sana. Ukizungumzia Lonely at the Top ni moja ya ngoma ambayo imetop charts nyingi sana, so most likely imefanya poa. Lakini pia wa pili anayeshikilia nafasi hiyo ni Burnaboy, au sio? Burnaboy anauendeleza moto wake aliyowasha mwaka 2019 kutokana na kwamba ameendelea kuhakikisha kwamba inakuwa ni back to back mafanikio ya shows, global hits na vitu vingine kama hivyo, matuzo na vitu vingine kama hivyo. So kupitia album yake I Told Them ndio moja ya album ambayo imemkusanyia streams wengi zaidi, lakini ukirudi nyuma kuna track kama ya Last Light ambayo ilimuingizia pia streams wengi sana. Watatu ni Davido ambaye yeye alikuwa anasubiriwa kwa hamu sana kutokana na kwamba kipindi kirefu alikuwa kimya, lakini alivyorudi na albamu yake ya Timeless imempeleka mpaka kushika namba 3 katika Spotify kutokana na kwamba amekuwa na wasikilizaji wengi na kutosha kufikia namba 3. Kuna Seyivibes, hawa ni new cats ambao wameingia mwaka 2023 na of course wanaendelea kufanya poa katika game ya muziki wa Afrobeat, na of course tunategemea hawa ndio tutakuja kuibeba Afrobeat mabegani ama Afrika pengine katika siku za usoni. Lakini pia mwingine ni Omahlay, ambaye Omahlay nadhani ni good to ile good maintenance ambapo ametoka kitambo kidogo, lakini still bado anaendelea ku maintain na of course anapata listeners wengi katika Spotify, na hiyo imemfikisha yeye kufika hiyo nafasi ya 6, au sio? Wa kwanza Asake, wa pili ni Burnaboy, wa tatu Davido, wa nne ni Seyivibes, wa tano ni Omahlay, au sio? Wa sita si mwingine bali ni Benson Buju, au sio? Mmoja kati ya watu ambao wamefanya poa sana, of course longevity yake tunaweza tukasema ni nzuri kwa sababu talent anayo, na of course anazidi kukubalika sana sana. Rema anashika nafasi ya 7, au sio? Kama tunavyojua global hits za Calm Down na vitu vingine kama hivyo, so haina haja ya kumzungumza sana Rema kutokana na mafanikio ambayo ameyapata mwaka 2023 kwa tracks zake ambazo ameachia. Of course ameenda global na of course kajaza O2 Arena na vitu vingi sana vya kushirikia mwaka 2023, ukiacha hizi streams ambazo amezipata katika muziki wake. So Rema anarepresent vizuri sana. Odumodublack, au sio? Huu ni msanii ambaye anashika namba 8 kati ya wale most streamed on Spotify kutokana na kwamba amefanya poa sana, na of course huyu ni new introduced artist ambaye mwaka 2023 ndo tunaweza tukasema katika Kama mwaka ambao umemtoa msanii Nigeria, yani kwa mwaka mzima msanii ambaye ametokea Nigeria, basi Odumodu Black ameonekana kupigiwa kura sana, ameonekana kupendwa sana kutokana na mwaka 2023 umekuwa wake, amefanya poa. So yeye ameshika nafasi ya 8 kati ya most streamed artist. Nafasi ya 9 anaishika Olamide. Hapo tunaweza kusema old being gold, kwa sababu Olamide ni msanii wa zamani lakini still bado anaendelea ku maintain. Hapa kibongo bongo tunaweza kumchukulia mtu kama Mr Blue ambaye alikuwepo kizazi kilichoanza, kikaja vikaja vizazi, lakini still bado yupo, anashika nafasi ya 9. Nafasi ya 10 ni kwake Wizkid, au sio, Starboy mwenyewe, ambaye huyu tunaweza kusema ni consistency, longevity pamoja na good music, kutokana na kwamba ameendelea kudumu hapo siku hadi siku, na of course streams zake zimezidi kuongezeka kutokana na good music ambayo amekuwa akifanya katika industry. So what's up kuhusiana na hilo, drop comment yako, usahau kulike, comment na kushare. Hii ni The Highlands.